Rais wa Iran Ebrahim Raisi amefariki dunia pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein na viongozi wengine ambao walikuwa wakisafiri pamoja kwenye helikopta ambayo imeanguka kaskazini magharibi mwa Iran wakati rais huyo na timu yake wakitokea kwenye shughuli ya kikazi mpakani mwa nchi hiyo na Azerbaijan, ambapo hakuna aliyenusurika kwenye ajali hiyo. Chombo cha habari cha serikali Iran kiitwacho IRNA kimethibitisha vifo hivyo na kusema tayari baraza la mawaziri na serikali ya nchi hiyo limekutana kwa dharura. AFP na Reuters wamethibitisha pia vifo hivyo. Taarifa za vifo hivyo zimethibitishwa baada ya zoezi la kuisaka ilipoangukia helikopta hiyo kufanyika kwa saa kadhaa hadi usiku wa kuamkia leo, na baadaye mabaki ya helikopta yamepatikana katika mazingira ambayo yameashiria hakuna aliyepona katika ajali hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alituma ndege mbili za uokoaji pamoja na waokoaji 50 kusaidia uokoaji ilipoangukia helikopta hiyo usiku wa kuamkia leo, huku akiahidi pia kuisaidia Iran kufanya uchunguzi ili kujua chanzo cha ajali hiyo ambayo inajiri huku kukiwa na mzozo mkali kati ya Iran na Israel na kupelekea baadhi ya watu kuhusisha ajali hiyo na mzozo huo, ingawa taarifa za awali kutoka Iran zinadai chanzo cha ajali hiyo ni mabadiliko ya hali ya hewa angani. Hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia. Endelea zaidi pia kutufuatilia, tutakwambia zaidi kile ambacho kinaendelea. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.